Ndio alikuwa anasema. Sasa hiyo utasema ni njano hii. Hii ni gold. Sasa Yanga atavaje gold? Wamekuwa Geita.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba Sports Club lakini pia watani zao Young Africans siku ya leo wametambulisha jezi zitakazotumika katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba klabu bingwa barani Afrika Young Africans, lakini pia kombe la shirikisho wekundu wa Msimbazi Simba. Niko na shabiki wa Simba Sports Club, mchungaji wa Simba. Kwema?
Kwema, Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda mchungaji?
Mungu ni mwaminifu, tunashukuru sana kuiona siku ya leo. Yeah.
Bana, nataka kufahamu kwanza utambulisho wa jezi umeona?
Utambulisho wa jezi zetu ni nzuri sana. Katika kipindi ambacho Simba wametoa jezi nzuri ni mwaka huu. Jezi za mashindano ya kombe la shirikisho ni jezi nzuri sana. Si hizi hapa zinaonekana, umeona? Jezi nzuri sana, umeona? Kali sana hizi jezi. Mtu yote zinampendeza. Ni jezi ambazo ni nzuri sana.
Wanasema bwana hazina ubunifu bwana.
Yeah. Tena sio hii tu, kuna ile ya blue ndio nimechukua mimi.
Wewe umechukua ile?
Yeah, nimechukua ile ya blue ile. Ile nimependa sana ile, baadaye nitachukua na nyeupe.
Nyekundu
Na nyekundu nayo nimeipenda, lakini nataka nichukue hizi nyeupe na hiyo hapo. Nyekundu utachukua mwishoni.
Umesikia Young Africans wanavyosema?
Yaani katika kipindi ambacho Simba wametoa jezi nzuri ya meza ya kimataifa ni safari hii. Bwana Sunderland yabidi apewe maua yake. Ametoa jezi nzuri sana. Mimi sikutegemea kwamba kipindi hiki atatoa jezi nzuri sana. Yaani jezi wewe angalie tu. Wewe usiende mbali, angalie jezi. Umeona jezi? Umeona jezi hivyo kaa? Umeona jezi? Jezi international kweli.
Ukilinganisha na upande wa pili vipi sasa bwana?
Kwanza wale wametoka kwenye kia rangi zao.
Nani? Young Africans.
Yanga Afrika wanatumia rangi ambazo sio za kwao. Kuna wengine naona kama gold, wamekuwa kama wale Geita.
Lakini ubunifu wao ni hali ya juu mchungaji.
Nasema hivi, ubunifu wao kama zile za kwetu zile za blue.
Ya blue.
Ile ya Simba ile ya blue. Yaani ndio ubunifu wao. Ila kwenye rangi ndio sehemu ambapo wamebugi.
Kwa maana kwamba
Wameweka rangi, cha kwanza wameweka rangi ya gold. Wakati Yanga hajawahi kutumia gold.
tatizo.
Ni tatizo namba moja hilo. Yaani kwenye rangi za asili Yanga wamehama. Wameenda kwenye rangi ambazo haziwahusu. Wangetumia blue mimi nisingesema au nyeusi. Lakini sasa siku hizi wanahama mpaka wanatumia nyeupe Yanga. Jezi zao hata zile zilizopita wametumia mpaka nyeupe. Ina maana mwisho wa siku watakuja kwenye jezi za Simba, kwenye rangi ya Simba. Ndio wanakoelekea.
Nyekundu tena?
Sasa kama wameanza kutumia nyeupe, walichobakisha si nyekundu tu. Wanatumia mpaka gold. Sasa gold ya nini Yanga wanatumia gold?
Kwani rangi haziwezi kubadilika mchungaji?
Zinabadilika, lakini wanatumia nyeusi, blue, njano, kijani. Pale ndio wanapotoka kuchezea pale pale.
Njano, kijani.
Ya, hata blue sio mbaya. Ndio jezi ambazo hata Simba anazitumiaga. Simba anatumia nyeusi, akatumia blue, akatumia nyekundu, akatumia nyeupe.
Rangi mama ni nyekundu lakini.
Ya. Hizo ndio meja rangi. Meja rangi za Yanga ni kijani na njano. Ile tuna ikitokea sana anatumia na nyeusi na blue, Yanga anatumiaga. Ile safari anatumia mpaka gold. Safari ile anatumia mpaka nyeupe. Anaelekea wapi huyu? Huyu atakuja kuvaa nyekundu. Ya. Yanga wana dogo.
Nyekundu tena?
Kwa Yanga wajui Yanga. Yanga wao sio naiga.
Lakini umezikubali mchungaji?
Ni jezi za kawaida sana.
Ukilinganisha na Simba.
Ha, hizi za Simba hizi kiboko. Hizi zilizotoa Sunderland. Hizo jezi bwana hizi. Hizi kokote kule unaenda nazo. Kokote kule unaenda nazo. Hizi hata kwenye kuswala maswala haya sijui kuna kanisani. Hizi unaenda nazo bila shida yote. Ila ile ya Yanga kanisani huwezi kwenda nayo.
Unavaa
Kanisani kwangu mimi nakutoa. Unavaa jezi kama ile? Yanga walijaribu kutengeneza jezi kama ile ya Simba ya blue kwa muundo. Ila kwenye rangi ndio walipochanganya. Wameweka rangi mpaka ukisema njano si njano. Si rangi bahari, wamechanganya kwenye jezi zao. Na yani hawaeleweki wanataka nini. Yaani jezi moja inakuwa na rangi kama 10. Sasa jezi gani hiyo? Yanga wangestiki kwenye jezi zao zile mbili. Alafu wakazitolea ubunifu kama hizo toka mwaka juzi. Mbona zilikuwa nzuri? Mbona Yanga wakitoa jezi nzuri mimi nakubali. Ila kwa hizo za kimataifa hizo wamebugi.
Wewe shida yako ni nini? Rangi za klabu au ubunifu?
Rangi.
Rangi wameweka rangi ambazo wala hazivutii. Lakini rangi ya Simba angalia. Ile ya blue ukiangalia kwenye kola hapo utakuta nyekundu. Nyekundu utakuta hapa kola ipo. Alafu kuna nyeupe. Kwa hiyo Simba hajacheza kwenye, amecheza kwenye pati ya rangi zake. Kwa hiyo Yanga Afrika mpaka mida hii wao wamepotea kwenye rangi.
Lakini watu wamefurika kuchukua mchungaji.
Ah, Yanga bwana ungewatengenezea wale tamagunia mbona wanavaa wana shida.
Hata ukatengeneza
Ah, yani uambie bwana hizi ndo rangi za msimu, ndo nani jezi za msimu wanavaa.
hii ile ukianza na hii
Eh, ndo wale kwa nasema. Umeona hii rangi? Wana rangi ngapi hapa? Wana nyeusi, wana hii blue si blue. Alafu hapa chini inajulikana kwamba ni blue bahari. Yaani hawaeleweki kwa sababu hizi timu zina jezi, zina rangi zao. Sasa rangi za Yanga zinawachanganya mpaka washabiki wao. Sasa utasema klabu hapa hii ni rangi gani? Haijulikani. Na klabu lazima uweke meja ambayo inajulikana ya rangi. Yaani kala yoyote ambayo Yanga ataiweka lazima ifanane na timu yao. Wewe unaweka kala ifanane hata na timu. Utawekaje rangi kama nyeusi afu uweke na hii blue? Unaharibu jezi. Wamekuwa kama watu wa Amerika Kusini bwana. Watu wa Amerika Kusini wanaweka rangi hata 60.
Na hii
Ndio wale walikuwa wanasema. Sasa hiyo utasema ni njano hii. Hii ni gold. Sasa Yanga atavaje gold? Wamekuwa Geita. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo Yanga wanabugi. Mbunifu wao hajui kwamba rangi ndio zinazomata kwenye jezi. Hata mtu akisema anajua ile jezi ya Yanga ile, jezi ya Simba ile. Hata sasa hivi jezi ya Yanga ukiangalia unaweza kusema labda ni Boca Junior. Yeah. Boca Junior FC ambayo ina rangi wala hazijulikani ni timu gani. Mimi nakuuliza, mtu akisema pale atasema hii ni rangi gani? Ni timu gani? Hata kama ni timu za Amerika Kusini. Ndio wale jamaa unakuta jezi imechafuka ina rangi karibu 60. Sasa hiyo mambo gani? Yanga katoka kwenye key ya rangi zake.
Ambazo ni njano
Njano na kijani na nyeusi anavaga.
na nyeusi.
Sasa unavaa nguo ya gold Yanga tokea lini? Hata mtu akisema kule kwamba mwana Yanga, anasema mwana Yanga yule. Eh, ngoja bwana wewe mwana Yanga. Anasema yeye Yanga. Yanga mbona, lakini tulikuwa tunajua sisi tokea zamani. Hata hizi jezi za Simba hizi. Mtu akisema hapana kwamba ile ya Simba ile inaonekana na nyeupe na nyekundu. Na inaonekana ile nyekundu, inaonekana ina blue, ina ufuto mwekundu. Kwa ndio vitu hivyo kuzungumzia. Sasa watu wanajaribu kupamba vitu ambavyo wanatoka kwenye asili zao. Asili ya Yanga ni njano na kijani na nyeusi. Ndio wanazovaaga. Leo hii utavaje rangi ambayo haijulikani? Ila wenyewe wanavyojisifia wanakuambia tuna jezi nzuri. Sawa, jezi nzuri. Rangi gani? Hebu ilete tena hii. Itoe hii hapo leo Toma Gold. Hii hata ndugu mtazamaji, hii hapa. Wewe niambie. Hii hapa hii. Hii utasema hii ni rangi gani? Mwambie mwana Yanga kama hii ni rangi gani?
Kama gold.
Eh, ni kama gold wale haijulikani kwamba ni timu gani. Umeona bwana? Sasa nitakuonyesha za Simba hapa. Hiyo ndio ugundue kwamba ninachokwambia nionyeshe za Simba hapo uone. Na nitakueleza kwamba za Simba zikoje. Za Simba hata ukisimama kule unajua hii mwana Simba. Timu yetu, chama letu lile pale, lakini Yanga huwezi ukajua kwamba ni chama lenu. Ndio shida inapokuja. Angalia za Simba. Umeona hii? Umeona hii hapa hii. Hii hata ukiwa mbali unajua hii ni Msimbazi. Ah, nenda kwenye ile jezi yao nyingine. Wana jezi kama ngapi? Nenda kwenye jezi yao ile nyingine. Angalia hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Si iko wapi hapa? Imeshindwa kufunguka. Wana jezi nyingine hii hapa. Umeona hii? Hata mtu akiwa mbali akiangalia katikati hapa anajua leo ni Simba. Umeona bwana? Kuna ile nyeupe. Hata mtu akiwa mbali anajua ni mwana Simba. Ndio maana nikarudia nikamwambia hivi, kwa Yanga hapo utamjua hii ni chama gani? Huwezi. Hata timu ikicheza mtu anaweza kuuliza, mtu mgeni, unajua hili ni Yanga ni timu gani? Kumbe ni Yanga inacheza, lakini kala wamepotea kwenye kala.
Wamepotea.
Yeah. Wamepotea kabisa. Wametoka kwenye asili yao ya rangi.
Asili ya Simba ni nyekundu, si ndio?
Asili ya Simba ni nyekundu na nyeupe.
Kwa maana kwamba Simba akiachana na nyekundu atakuwa ameacha asili yake.
Umetoka kwenye asili yako. Yanga akiachana na kijani na njano umetoka kwenye asili yake. Unakwenda kwenye rangi za kibiashara. Rangi za kibiashara ina maana klabu yenu mnaitoa kwenye key, yani mnaitoa nje, mnakuwa na rangi ambazo sio za kwenu. Ukiwauliza hapa wanakuambia je, tunaenda kisasa.
Lakini jengo bado lina rangi ile.
Wanasema unaenda kisasa. Lakini kwenda kisasa asili huwezi ukaiacha klabu yenu. Ndio kitu ambacho Magoma alikuwa anapiga kelele. Weka mbwembwe lakini kwenye namba, kwenye rangi za timu yako. Mbwembwe zichezee mle mle.
Weka madoadoa, weka ufito, weka nini. Lakini sasa unatoka kabisa unaweka yani full gold. Hata mtu kimuuliza yeye mwana Yanga mtu akuelewi.
Kama anasema kwamba wamewaacha mbali sana kwenye utambulisho wa jezi.
Kwa design hiyo wametuacha mbali. Kwa kuacha kuvaa jezi za klabu, kuvaa jezi za watu wengine, hapo kweli wametuacha mbali. Kwa hiyo wao tunakoelekea hata nyekundu watavaa. Kama ulivaa nyekundu nyeupe msimu uliopita, nyeupe. Wanachofuata timu inayokuja watavaa nyekundu. Maana yake wanatoka kwenye asili yao. Wale wazee wa zamani wa Yanga wangekubali wasingekubali hiyo kitu. Wale watu wa zamani wa Yanga wangekubali wasingekubali hiyo kitu ambao wanaifanya Yanga leo. Kutoka kwenye asili yao. Kweli kama unavyosema ni kweli, wametuzidi sisi. Kivipi? Wametuzidi kwenye rangi, kutoka kwenye key, kutoka kwenye asili yao.
Ila kwa maana ya kwamba ubora,
Yaani kwa quality ya jezi ni nzuri. Hiyo ina doubt. Ila kwenye rangi, kala ndio imewatoa nje kwenye mashindano yao. Simba yeye kasema kwenye misingi yake ile ile, nyeupe na nyekundu. Ukitoa hata hiyo ya blue bado unakuta kuna madoadoa mekundu, ila wao full Yanga unakuta ni gold. Kwa hiyo nimewashangaa sana Yanga. Na inawezekana labda hawana ushauri wa kuambia. Jezi ni nzuri lakini ilihitaji iwe na rangi zake. Ya. Hata kama haikukolea zitengeneze katika mchezo wa manjonjo, sio kuvaa fulu. Yaani katoka kwenye asili yao wanavaa fulu moja kwa moja gold. Hata mwana Yanga akikuona anasema ah, timu yetu kweli ambayo timu yao wanalazimishwa. Wanajifanya waenda na wakati, unaenda kwenda na wakati alafu mkatoka kwenye asili yenu. Asili yao ni njano na kijani. Sasa leo hii wanavaa gold tena, haleti picha nzuri. Yeah.
Mchungaji, nataka twende hapa sasa. Mchezo wa Simba Sports Club.